Bana, mambo vipi mtazamaji wa Data Sports, karibu nyumbani. Mambo yalikuwa mengi kweli kweli, watu walikuwa wanasubiri kwa hamu taarifa kutoka Data Sports kuhusiana na ile barua ya CAS.
Mbona unaongea unacheka kabisa?
Uelewa wetu wa Tanzania mdogo.
Una enjoy unachokizungumza.
Shida uelewa.
Sawa.
Baadhi yetu sisi bwana wa Tanzania tuna shida kwenye uelewa wa mambo, na shida kubwa ipo kwenye Kiingereza.
Mhm. Mhm. Kuna kanyimbo fulani. Ndo nitaka nikaimbe yako.
Kiingereza.
Yaani mpaka nilewe ndo nitakiongea.
Nikielewa naweza Kiingereza.
Kiingereza.
Bana, karibu sasa na sisi tukujuze yale ambayo tumeangamua baada ya kuzungumza na wanasheria, lakini pia kusoma vizuri Kiingereza kilichoandikwa kwenye barua ile ya CAS, peji takriban 6. Watu wakaona kusoma ngumu, na sisi pia Watanzania baadhi yetu tuna shida ya kusoma.
Mm.
Yaani wewe ukitaka mtu hata kama mpeane vitu pasipokuwa yeye kuelewa, andika makaratasi yako 6 kama mkataba mkasaini, atakwambia nionyeshe tu kwa kusaini wapi.
Sawa. Mhm.
Yale maelezo hataki kuyasoma.
Kiingereza bado ni tatizo kubwa sana.
Bwana, na hili limenidhihirishia wachambuzi wengi wa mpira wa miguu na wao wana shida. Wachambuzi wengi
Achana na wachambuzi, unaendaje kwa wachambuzi? Nenda kwenye mamlaka za mpira, unaogopa?
nazo zenyewe zina shida.
Tunaanza nao.
Bodi ya ligi ile barua yao nilivyoiona nayo ina shida. Kuna mdau akanifata akanambia, umeona kwanza bodi ya ligi wanavyotoa taarifa yani haraka haraka ya matatizo ya Yanga kuliko taarifa njema. Tatizo likiwa la Yanga, bodi ya ligi hata masaa 4 haifiki wanatoa barua kwa umma.
Umewataja Bati Quality kwanza.
Wala sawa, kabla tujaendelea tuko nayo mambo mengi kweli kweli hapa kuhusiana na barua ya CAS, lakini watu walivyokurupuka kutafsiri ile barua unakwenda kusikia yote hapa hapa Data Sports, no bla bla.
Mm.
Lakini pia wacha nikujuze taarifa njema kutoka Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matili wa chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata pia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Unanunua bati wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako Florence Renatus.
Hivi tulikuwa tujasalimiana eh?
Uko vizuri?
I say. Mambo mengi Cisco. Tumefika humu ndani kwanza nikakwambia hivi unaonaje ile sisi tuanze tuition ya Kiingereza. Tunaweza tukapiga hela.
Hela tunapata kama tunaanza watu kuelekeza namna ya kusoma vitu na kuvielewa, pesa tunapata.
Eti eh? Mm.
Watu wengi wameingia chaka. Sasa mtazamaji wa Data Sports, baada ya CAS kutoa taarifa ama kuwajibu Young Africans, bodi ya ligi TFF pamoja na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini waliojibiwa ni Yanga, sababu wao ndio wamepeleka mashtaka ama malalamiko kule.
Mm. Mm. Wao ndo walipeleka mashtaka. Okay. Mm.
Umeelewa vizuri eh?
Nakuelewa vizuri.
Stories zimekuwa nyingi kwamba Yanga wameshindwa kesi, dabi iko pale pale, Yanga wamefeli, Yanga wamedondokea pua, Yanga hawana cha kusema, Yanga wameumia.
Okay. Okay. Mm. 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 Yaani kila mtu alikuwa anaandika anachokijisikia.
Sasa ukizungumza kwenye weledi na kitu ambacho kilivyo, mambo yanakuwa mengi. Watu wapendagi kusikia ukweli.
Yaani unajua ile taarifa ilitoka, ilikuwa tunaangalia game ya Yanga Yanga dhidi ya JKU finali.
Yes. JKU finali.
Nikakwambia, ukaniuliza sana vipi imekuwaje, nikakwambia Cisco, hebu tutulie turudi nyumbani kwetu kwanza tukakutane na familia. Ile nafika tu ndani taarifa naiona kwenye bodi ya ligi.
Yes.
Sasa hawa ndo wakanifanya mimi hebu ngoja kwanza, hebu ngoja niende kwanza nikasome zile barua vizuri.
Zile barua.
Sasa nikaja nikaanza kulinganisha na hiki, ni kwamba Kiingereza leo nimekisahau sana au kuna nini ambacho mimi sielewi hapa. Sasa.
Bana, ukweli wa taarifa ni kwamba kabla hujaendelea, maana tumepiga stori nyingi kweli kweli, ni kwamba Young Africans hawajashindwa kesi.
Mhm.
Hiyo ni taarifa ambayo muhimu unatakiwa uanze kuishi nayo. Alafu sasa tunaendelea kukupa nini ambacho sasa ile barua inaeleza. Barua kutoka CAS imewataka klabu ya Young Africans kufuata taratibu ambazo zipo kwenye nchi yao za kisoka, umeelewa vizuri kisha watakapopata hukumu ama wanakapoona haki yao haiko sawa ndipo wafike kule CAS.
Mm. Mm.
Young Africans inaonekana imefika kasi Kwa kuvunja sheria, yani ya kwamba hawakumalizana huku na wamefika kule. Lakini nakwenda kukujuza kwa nini Young Africans wamekwenda kule na si kuanzia huku. Kuna kaujanja pia kametumika, umeelewa vizuri eh? CAS wako na taratibu zao na sheria zao za kupokea malalamiko ama za kupokea rufaa hizo.
Ya, nilikuwa nimeisoma vizuri sana hiyo.
Umeelewa vizuri eh?
Nakuelewa vizuri.
Yanga waliendana na biti kivipi? Hata kurejeshwa huku, huenda Yanga wanafahamu kwamba watarudishwa kwa sababu si wanajua nini walichokivuka, lakini unaelewa kwa nini walivuka.
Ewe, Sawa.
Sasa kabla sikupe kikijiti, na mimi nawashwa kuzungumza kidogo, wacha niwape wana Data Sports taarifa.
Naelewa.
CAS wako na taratibu za kupokea rufaa ndani ya siku 21.
Na moja. Okay.
Zikipita siku 21, rufaa yako ukipeleka kule CAS inaonekana haina mashiko na hawawezi kuisikiliza tena.
Okay. Sawa.
Baada ya lile sakata kutokea, vuta ni kuvute zimekuwa nyingi. Young Africans waliandika barua kwenye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi.
TFF.
Ile barua, taarifa ambazo niko nazo, haikujibiwa mpaka wakati huu tunazungumza, na TFF wanafahamu hatujibu barua mpaka labda zipite siku 21, ambapo kimantiki ama kiwalali Yanga watakuwa wana uhalali wa kupeleka shtaka lao CAS.
Sawa. Na moja. Okay.
Kwa hiyo tutakuwa tumewawin, tunaweza tukaleta yale maamuzi yetu ya mazoea na jambo likaenda sisi tulivyo lipanga kwenda.
Nakuelewa?
Young Africans walikwenda na biti, wakasema wakati haya yanaendelea, zile siku 21 zijaisha, ngoja tulipeleke kule CAS.
Okay. Sawa. Wawe nalo.
Kwa hiyo kabla siku 21 kuisha, wakati kuna mvutano, Yanga wakaamua kulipeleka taarifa zile wapi?
Sawa Cisco.
CAS.
Okay.
Umeelewa? Kufungua jarida.
Sawa.
Sasa huku TFF hawajawajibu Young Africans, ila jarida limekwenda CAS. Kilichotokea kule CAS baada ya kusikilizwa, mbona kuna mapungufu kwamba kwenye nchi husika mamlaka ya kisoka kuna baadhi ya ngazi hazijapitiwa, rudini huko. Sasa wanarudishwa huku kwa ajili ya kutengeneza, yani wapate hukumu, ile karatasi ya hukumu ndio waipeleke kule CAS, ngoma iendelee. Na sio Yanga wameshindwa kama watu wanavyozungumza. Lugha kubwa ya Kiingereza imewaacha wachambuzi wengi wa soka midomo wazi na kuzungumza wasicho kuwa na uhakika nacho. Hapa lugha imekwenda kutuaibisha kidogo. Sasa kabla sijakupa kijiti hiki Florence Renatus, maswali yangu ni kwamba Yanga walijiwahi CAS ili siku 21 zisipite, sababu ingepita siku 21 kule hakuna shtaka, na sasa hivi zishapita siku 21, wangekuwa hawana nini hiyo haki.
Okay. Sawa.
Yanga alipeleka barua TFF, haijajibiwa mpaka kesho. Umeona vizuri eh?
Nakuelewa vizuri.
Unanisikia vizuri?
Nakusikiliza vizuri.
Sasa leo taarifa ambazo niko nazo leo hii, Young Africans wameketi nyakati hizi ndo wanaandika barua ya kupeleka TFF.
Nyingine.
Yes. Sasa wanaanza sasa kulifuatilia huku, lakini wao wamefanikisha zoezi lao la sakata lao kufika wapi?
Okay.
CAS. Kwa hiyo hata kama ikichelewa huku, kule CAS lishawahi kufanyaje?
Nishafika.
Kwa hiyo ni rahisi tena kulipeleka. Yanga wako kwenye biti.
Cisco, story ulionisimulia kipindi tunaanza kipindi umesikia na kuuliza sana tulipata uhuru mwaka gani?
Yes.
Sio, unaelewa?
Yeah. Ndio.
Tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 1961 babu yangu alikuwa ameshazaliwa.
Ndio.
Tanganyika tulipata uhuru kabla ya kuwa Tanzania.
Very sure.
Tukaungana na Zanzibar tarehe 26 ya mwezi wa 4 mwaka 1964.
64.
Sisi tukaungana na Zanzibar tukatengeneza nchi inaitwa Tanzania.
Tanzania.
1967 rais wa kwanza wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika Azimio la Arusha akaanalyze vitu vitatu ambavyo ni vikwazo katika maendeleo yetu ya nchi: ujinga, maradhi, umaskini. Sio, unanielewa vizuri?
Na kupata vizuri Florence Renatus.
Kuanzia miaka 1970 zikaanzishwa kampeni mbalimbali ikiwemo elimu ya watu wazima. Sio, unanielewa vizuri? Kufikia miaka ya 2000 taifa letu la Tanzania linasomeka kama moja ya taifa ambalo lina wasomi wengi, ila application ya usomi ndio imekuwa ni tofauti. Tuko vizuri sana eh?
Sana. Na kuelewa.
Nchi yetu ina wasomi wengi sana. Unaweza ukatoka hapo ukaenda kucheza draft na mtu ukakuta amemaliza chuo, ana degree ya uandishi wa habari, ana degree ya wanasheria, ana degree ya udaktari na vitu kama hivyo.
Ana degree. Yes. Yes.
Tunatofautiana tu application ya kile tulichokisoma vyuoni. Sio, unanielewa vizuri?
Very sure. Swadakta.
Namaanisha kwamba kwa sasa hivi Watanzania wengi sio watu wa kulishwalishwa tukameza.
Ndio. Ndio.
Si unanielewa?
Watu wanauelewa na mambo.
Yaani kabla ya kunilisha nikameza natafuna kwanza, nikigundua ni kichachu natema, simezi, Cisco. Si unanielewa?
Yes. Vizuri.
Bodi ya ligi na TFF ili waliweke akilini. Watu wanajua, kuna watu wanajua mpira zaidi yao wao kuwa pale kwenye zile mamlaka za mpira wa miguu. Si unanielewa?
Very sure. Swadakta.
Wapo tu huku wanazunguka.
Yeah.
Kiingereza sio lugha ya kututesa kwa sasa duniani. Labda kingekuwa Kichina ndio tungepata shida.
Ndio.
Tunanielewa vizuri? Tunaweza tukateseka kwenye issue za sheria ila sio Kiingereza.
Vizuri sana.
Si tuko vizuri? Nimeongea haya yote Cisco kwa ajili ya kuja kulielezea hili jambo. Tumeona aibu nyingine ya bodi ya ligi.
Ile barua ya bodi ya ligi iliniacha mdomo wazi, nikawa najiuliza vizuri na majibu sikupata mpaka sasa, labda nikusikilize utakachokiongea.
Iko hivi Cisco, mimi nimeisoma barua vizuri sana, zile peji zote sita, nilikaa nikatuliza, nikaoga, nikatulia, ndo nikaanza kusoma kimoja baada ya kingine. Tena niliona kwenye simu sielewi, nikaweka kwenye kompyuta kabisa ili nisome.
Yes.
Ile barua CAS hawajatoa uamuzi kwamba bodi ya ligi, yes, bodi ya ligi nendeni mkapange ratiba ya mchezo kati ya Yanga dhidi ya Simba.
Yanga ameshindwa, bodi ya ligi ameshinda. Yeah.
CAS wamewapa maelekezo Young Africans.
Young Africans.
Sio, unanielewa vizuri?
Vizuri sana.
Sisi hatuna dokumenti inaonyesha kwamba kesi yenu ilipitia katika mamlaka ya soka lenu la hapo nchini.
Ndio.
Sio, unanielewa?
Vizuri.
Kwamba hapa ndo mlikoweza kufikia, hamkuridhishwa na haya maamuzi ndo maana mkafika kwetu.
Yes.
Si tuko pamoja Cisco?
Tuko vizuri sana.
Sasa walichokifanya Young Africans ni kwamba walivuka stage.
Yeah.
Kabla ya kumalizana na TFF, kamati ya rufaa ya TFF, wakavuka stage wakaenda CAS.
Kasi.
Si unanielewa vizuri?
Na kwa nini wamekwenda kasi?
Na sababu wameenda CAS ni kwa sababu ya janja janja ambazo zilikuwa zinafanywa na TFF kwa maana ya 21, kwa maana ya kwamba Young Africans walipeleka barua ya malalamiko kwenda katika shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF, barua ambayo TFF walipaswa kukaa chini pamoja na Young Africans kujadiliana nao na kusikiliza kesi yao, lakini TFF hawakufanya hivyo.
Kupitisha zile siku 21. Ndio. Na kuijibu. Yes.
Young Africans wakachukua maamuzi ya kutoka Tanzania kwenda CAS kupeleka malalamiko yao wakasikilizwe, wakiwa wamevuka hatua moja ya kisheria.
Ndio. Yeah.
CAS wamewaambia rudini kwanza, kaeni chini, jadilianeni, toeni hukumu, njoo na dokumenti ya hukumu ambayo haujaridhishwa nayo Young Africans, njoo huku juu tufanye maamuzi sahihi.
Yes. Ndio.
Si unanielewa vizuri?
Vizuri sana.
Nani aliyeenda kukaa chini kwenye bodi ya ligi kuu jana anaandika barua ya kusema ya kuwa wanaenda kufanya mabadiliko ya ratiba na kupangia mchezo wa dabi ya Kariakoo, wakati shirikisho la mpira wa miguu ambao ndo wasimamizi wa soka la Tanzania hawajakaa chini na mlalamiki, namzungumzia Young Africans, kujadiliana kuhusiana na kesi yao?
Haraka iwezekanavyo kumalizia ligi. Ndio. Young Africans.
Unaendaje kupanga ratiba? Si unanielewa vizuri?
Yes.
Hii ni kesi ambayo TFF nilitegemea kuona taarifa ya kwamba wamepokea maamuzi kutoka CAS na sasa wanapaswa kukaa chini kuzungumza na Young Africans, waangalie hii kesi wanaimalizaje kabla ya Yanga kutokuridhishwa na maamuzi. Ikitokea waende CAS yakafanywa maamuzi makubwa, then tuje tujue tunaamuaje hili jambo. Bodi ya ligi hawakupaswa kutupa taarifa sisi. TFF ndo alipaswa kutoa taarifa Cisco, sio bodi ya ligi.
Yes.
Sio, unanielewa? Hili ni jambo la TFF na Young Africans, tena bodi ya ligi waweke pembeni, akae pembeni.
Bodi ya ligi mwenyewe ni mlalamikiwa.
Kikao kinachopaswa kufanyika hapa ni cha Yanga na TFF ambao ndo wasimamizi wa soka la Tanzania, sio Yanga na bodi ya ligi.
We bodi ya ligi ndio umeyatimbanga. Young Africans amerudishwa kwenye shirikisho ili kuyamaliza. Sasa wewe mlalamikiwa, kabla hujamaliza na mlalamikaji, wewe unatupa taarifa. Wewe una haki gani ya kuzungumza?
Very shame. Yani
Yaani sasa Young Africans na yeye atoe barua aseme na sisi sasa hatuchezi tena.
tunatia aibu tu Cisco.
Umeelewa vizuri eh?
Tunatia tu aibu. Yaani kuna vitu vinachekesha sana. Yaani mimi nilisoma, yaani mimi mara kwanza nakutana na taarifa na shangeti taarifa inatoka bodi ya ligi. Hapa alitakiwa nijibu TFF. Yaani TFF ndio alikuwa anategemea huyu ndo atupe majibu kwamba tumepokea taarifa kutoka CAS kwamba 1 2 3, kinachofuata kaeni chini mjadili na Young Africans, kwa sababu hata siku mnaahirisha dabi, Yanga kuwa sehemu ya kikao chenu cha kuahirisha dabi.
Yeah.
Yanga ana haki. Yaani Yanga ana haki kisheria ya kulalamika. Tutaenda kwenye sheria, tutaangalia Yanga yuko sahihi. Kaeni kama hayuko sahihi, Yanga asiporidhishwa na nyie kutokuona Yanga yupo sahihi, Yanga ataenda CAS.
Ama hayuko sahihi. Yes.
Yeah.
Sio, unanielewa vizuri?
Na kupata vizuri.
Wanachokikwepa TFF, tuongee tu ukweli, ni kumpa Yanga document ya kutokuridhishwa na maamuzi, kwa sababu wanajua hatoridhishwa na maamuzi ambayo TFF anafanyeje, atayafanya kwa Young Africans.
Anayafanya. Na wanajua nini hasa ambacho kitakwenda kutokea baada ya hapo.
Yes.
Umeelewa vizuri eh? Pale TFF, ngoja ngoja Wills, bwana
Yani honestly mimi naona tuna safari ndefu sana kwenye soka letu.
Kwa sababu hiki ambacho kipo tunatarajia kuna kamati ya nidhamu, umeelewa vizuri eh?
Yani kama tuna yes, yani kama tunaenda hivi Cisco.
Lakini kuna kamati ya maadili pale TFF, unanisikia vizuri eh? Lakini pia kuna kamati ya rufani iko TFF, si ndio?
Sawa.
Hawa ndio watu ambao wanatakiwa wakae na Young Africans.
Yes. Yaani Yanga ameenda CAS kwa sababu CAS wamemrudisha Yanga ni kwa sababu CAS hawana document ya hukumu kutoka shirikisho mamlaka ya soka la Tanzania.
Yes.
Document si inaonyesha kwamba Cisco hawa watu walijadiliana wakafikia hapa, huyu hakuridhika ndio maana kafika huku. Yanga kafika kule kwa maana ya kwamba hamna hukumu yoyote ambayo CAS wameipokea kutoka katika mamlaka za soka la Tanzania. Ndio maana CAS kamwambia rudi huku kwanza, solve, mkimaliza mkishindwana njooni huku tumalize. TFF anakimbia nini kukaa chini na Young Africans kujadiliana na hili swala? Nini ambacho TFF anakikimbia? Hilo ni swali. Yanga alishapeleka barua ya malalamiko kwenda TFF, haijajibiwa mpaka leo.
Kuna kamati pia ya sheria pia pale TFF eh?
Yaani Cisco swali. Nini ambacho TFF wanakikimbia kukaa chini na Young Africans kuzungumza? Kwa sababu naamini Yanga hawajakataa kuzungumza na TFF kuhusiana na hili sakata.
Na Yanga kwa sasa wanasubiri tu, yani walipeleke pale TFF kwenye kamati husika, alafu mwisho wa siku wapate barua ya hukumu kwamba gemu ipo, ili wao waigomee ile gemu ndo wakatafute haki sehemu.
Hicho ndicho kinachohitajika. Na walijua kwamba Yanga akifika kule atarudi, na Yanga akacheza na biti kwamba acha nipeleke kesi najua nitarudishwa. Yaani Yanga, ngoja tuwasaidie tu watazamaji wa Data Sports, wasije wakaona kama Yanga imeshindwa, wasije wakaona kama wanasheria wa Yanga ni wajinga.
Yes.
Yanga wanajua walichokuwa wanakifanya. Sio, unanielewa vizuri?
Yes. Vizuri sana.
Walipeleka, yani Yanga sio wajinga, ili watu waweke kichwani. Yanga alipeleka kesi yake CAS kwa kupitia mlango wa nyuma kwenda CAS, akijua kabisa huyu atanirudisha nirudi huku chini.
Hata nirudi nafungua kipindi, si niliwaambia kwamba Young Africans baada ya ile kutokea iliandika barua TFF.
Ehe.
TFF hawajajibu ile barua wakiwa wanajua ya kwamba nani haya mambo, umeelewa vizuri, ya kwenda kasi wanasikiliza hukumu yako ndani ya siku 21.
Jana yes. Na moja.
Ikipita ile rufaa yako inakuwa haina nini? Haina haki ya kusikilizwa kasi.
Kwamba Yanga, yani kuna vitu tu vya kuingiza akilini. Yani kwamba
Kwa Yanga aliwahi kule kwa sababu anajua huku hawatamjibu mpaka siku 21 zinapita.
Ehe. Yanga ana kesi ngapi zilishafika CAS? Kwamba Yanga juu utaratibu wa kwenda CAS.
Wewe unafikiri Yanga wana ujinga kiasi hicho?
Ehe, kwamba Yanga juu issue ya Bernard Morrison ilikuwaje? Sio wanajua taratibu, yani wanajua kwamba lazima tuanzie hapa tumalize twende hapa tumalize twende hapa ndio ili jambo likaweze kuamuliwa.
Ndio. Ndio.
Kwa yani watu wasije wakadhani kwamba wanasheria wa kikosi cha Young Africans kwa wanashindwa tu kila siku kwa maana hawajui wanachokifanya. Hamna. Ili jambo walikuwa wanajua nini ambacho wanakifanya.
Yeah.
Swali, TFF kwa nini hawataki kukaa chini kujadiliana na Young Africans kujua namna gani wanatatua hili jambo?
Bado. Mimi
Na kama wasipolizika wawape document waende CAS.
naamini umesikia Florence.
Cisco, haki ya mtu hata ufanyeje, hata upinduke, hata ufanyeje. Yani wanasemaga hivi, ubaya ni deni ambalo linasubiri kulipwa.
Yeah. Na mimi hapo Florence kuna kitu nakiamini.
Sawa.
TFF hawajakataa kukaa na Young Africans. Kwa kitu ambacho mimi sasa nakiona. Umeelewa vizuri eh?
Ehe.
Ni hukumu si ndio imetoka? Bodi ya ligi wao ni kama vile yani unajua ile, unajua ni kama watu wenye pressure. Umeelewa vizuri eh? Ni kama watu ambao unaweza kusema neno lingine alafu ikaonekana kama kana kwamba hivi labda unakosea heshima.
Sawa.
Yaani kama vile unajua ni watu ambao wamechukua maamuzi ya haraka. Unajua ile ukiwa na jazba pup. Lakini ngoma simerudishwa.
Maanake kuna tatizo kwenye hizo mamlaka za mawasiliano za bodi ya ligi.
Yes. Na hasa wale watu ambao labda walipokea hukumu na kuisoma huenda hawakuielewa. Unaelewa vizuri?
Tatizo hilo.
Kwa sababu huwezi ukapangia mchezo tarehe, labda itumike nguvu kufanya hayo mambo. Lakini hauwezi kupangia mchezo tarehe ikiwa bado kesi haijaisha. Yanga bado ana kesi na TFF kuhusiana na huo mchezo. Mnapata wapi haki ikiwa Yanga na TFF bado hawajakaa kuzungumza?
Yaani Cisco, turudie tena.
Umeelewa?
Labda kama ndo mara ya kwanza mtu anatusikiliza, turudie tena.
Cha kuambia hii haijaisha mpaka ishe.
CAS wamesema hawana mamlaka ya kuzuia kupangiwa kwa nini?
Ya kuzuia kupangiwa ya
Kupangiwa kwa mchezo. CAS inahitaji document ya hukumu kutoka katika mamlaka za soka la Tanzania. Kwa maana document inaonyesha hawa watu hawajaridhishwa na maamuzi yaliyofanywa na shirikisho la soka la Tanzania.
la Tanzania.
Hiyo ndo ambayo CAS wanahitaji.
Ndio, ndio.
Sawa? CAS hawajawapa direct Direct order bodi ya ligi kwamba nendeni mkaupangie tarehe huu mchezo. Sio, unanielewa vizuri?
Yes.
Kinachotakiwa hapa ni kwamba hata mkipanga tarehe, Young Africans ni ngumu kuwaletea timu uwanjani. Kwa nini? Kwa sababu hawa wanahitaji airtime. Tunasema kaeni nao chini, mjadiliane, mjue ni nini ambacho mnaweza mkaamua. Ikishindikana Cisco kwamba hawajaridhishwa na maamuzi, wapeni nafasi waende kasi, kesi itasikilizwa. Kama ni haki yao Cisco, wataipata nini?
Yeah.
Haki yao.
Haki yao.
Kama sio haki yao, hawataipata haki yao. Sakata la Bernard Morrison lilikuwaje Cisco? Wangapi tulikuwa tunamuona Bernard Morrison kama anawaonea Young Africans? Nini ambacho kiliamuliwa?
Yeah.
Haki ya mtu haiwezi kupotea. Kama ni tutafika sehemu maamuzi yataamuliwa, hayo hayo maamuzi tuishi nayo sisi. Tunachokikimbia ni nini? Lilishatokea ndio limetokea, kaeni nao chini mzungumze maamuzi. Yani yes.
Kwa mimi nafikiri tumewapa vitu vingi watakuwa wametuelewa.
Tumalize kipindi. Yes.
Bana, sakata hili tunarudia kama ndio kwanza unatufuatilia ni kwamba Young Africans hawajashindwa kesi. Inabidi likae sawa, na shida kubwa inayotusumbua ni lugha ya Kiingereza. Barua jinsi ambavyo imeandikwa, watu wengi wameshindwa kutafsiri, si wadau wala si baadhi ya wachambuzi ambao waliingia chaka na kuandika headline ya kwamba Yanga wameangukia pua, Yanga wamefeli kasi. Sasa issue iko hivi, CAS wamerejesha Young Africans kwenye nchi husika kwa maana Tanzania. Waketi na mamlaka husika za mpira wa miguu wamalize ngazi za nchi. Wanapopata sasa ile hukumu kama hawajaridhika nayo ndio wanatakiwa waende CAS. Iko hivyo eh?
Cisco tumezungumza, yani hivyo ulivyozungumza.
Kwa hiyo sasa kinachotakiwa Yanga na TFF kupitia zile mamlaka husika wakae chini wazungumze sasa, wafungue haya mambo, Yanga wapate hukumu, wakubaliane.
Sasa na maana yake Cisco, mpaka sasa hivi ile barua ya kwanza uliyotuma Young Africans ya malalamiko kwenda TFF haijajibiwa. Maana yake ni nini? Wewe ulikuwa unanikimbia tu, ni kwamba hawa watu hawataki kukaa chini kuzungumza na Yanga.
Yeah.
Kama mnajiamini mnapaswa kukaa chini mzungumze nao, mjue nini ambacho mnaweza mkakiamua. Kama atapata hiyo document hatopata, it's okay. Kama leo umepata taarifa zingine kwamba Yanga wametuma tena barua nyingine, maana yake ni kwamba Yanga anapambana tu apate nini?
Leo ndo anatuma leo, ndio inasemekana.
Ehe, apate tu ile document, akishaipata hatoridhishwa na maamuzi tunajua aende wapi kasi.
Ili aende kasi. Aende kasi.
Ndicho ambacho TFF wana.
Kwa tunasubiri sasa kuona Yanga na TFF itatoka hukumu gani, kwa maana ikishatoka hiyo hukumu ndio itawapa Yanga nafasi nyingine. Tumeelewana?
Tumemaliza.
Mimi sina la ziada.
Hamna shida.
Bana, tukutane tena wakati mwingine. Kwa heri.